Tukiondoka Machakos tuelekee eneo la Mlima Kenya, hususan katika kaunti ya Kiambu ambapo gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi amesema atafanya kazi na maafisa wa utawala uliopita katika kaunti hiyo iwapo utendakazi wao hautakuwa wa kutiliwa shaka. Wamatangi amesema kaunti hiyo ina uwezo wa kukusanya mapato ya zaidi ya shilingi bilioni 7, lakini nusu ya fedha hizo hupotea kupitia mianya ya ufisadi, swala ambalo anasema hatolivumilia.
Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amesema utawala wake utaziba mianya ya ufisadi ili kuhakikisha uwazi katika ukusanyaji mapato kwenye kaunti. Kulingana na Wamatangi, shughuli ya kuajiri wafanyikazi wa kaunti itazingatia utendakazi, rekodi za awali na wasifu wao.
You have to be absolutely responsible ya kwamba wakati unaona bili imewekelewa kwenye meza yako ama umepatiwa quotation yoyote, you have to first ask yourself the question, if it was me, if it was your money you are using, would you pay for that item or that service at that cost? Go and look for a better deal. That's the way you are going to work, ladies and gentlemen.
Gavana Wamatangi alisema kuwa wafanyikazi hewa katika serikali ya kaunti hiyo watachujwa kwenye utawala wake.
Tuliambiwa ya kwamba we have the capacity 4 years to do 7 billion. Towards now we should be clocking 10 plus billion. We are only doing 3.1 billion, less than half. I will escort you home myself personally, and I will not even tweak an eye, neither will I blink wakati tunafanya hiyo, because we must restore this county.
Wamatangi alisema hayo alipokutana na wafanyikazi kutoka kaunti ndogo za eneo hilo, ambapo aliwahimiza kutekeleza wajibu wao kwa uadilifu.
Unasikia timu mfanyikazi amekaa miezi 5, miezi 6 hajalipwa allowances zake. But do you know why those allowances are not paid? The reason why they are not paid is because our money is getting lost in other places. Ndio unaona magari, unasikia gari hiyo iko na bili 800,000, hiyo iko na bili 900,000, hii iko na hii, na zimejaa kwa magaraji. Asanteni sana.
Wafanyikazi hao walimtaka gavana huyo kuwahakikishia mazingira bora ya kazi.